Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Mheshimiwa Sosopi, CHADEMA mmegoma kushiriki kwenye hizi chaguzi ndogo za ubunge, madiwani na nini na nini. Unadhani ndio njia pekee ya kukabiliana na CCM ambao ni wapinzani wenu?
Hatujasurrender. Kuna principle moja katika vita, unapopambana au unapopigana, unaweza kuretreat ukarudi nyuma ili kujipanga, lakini sio ukirudi nyuma umwache adui akukaribie. Unarudi nyuma ukiweka ulinzi wa venue yako kuhakikisha kwamba hiyo venue yako iko salama. Uchaguzi mdogo ulikuwa unafanyika hapa karibuni, by elections, ilikuwa ni kiini macho. Tulifikiri ni uchaguzi wa miaka kama ambavyo wakati wote imekuwa, kama ambavyo mfumo tunaamini uchaguzi, tume ya uchaguzi tunajua siku zote tume ya uchaguzi haiko huru, sawa, lakini sasa imepoteza kabisa kwamba sio chombo huru tena, hata kama tulikuwa tukilalamika kwamba tume ya uchaguzi sio huru. Ukiona matendo yao, kauli zao, tume ya uchaguzi, watu ambao wana kiburi. Ukimsikiza mkurugenzi wa uchaguzi Kihamia, lugha ambayo Kihamia anaweza kukujibu ukiwa na complain yako kwenye uchaguzi, unaweza kufikiri kwamba unazungumza na katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi, na ndio mkurugenzi wa uchaguzi mpaka sasa. Lugha, maamuzi yao, arrogance walionayo tume ya uchaguzi. Katika kipindi hiki hatujaona kama kuna sababu ya sisi kwenda by election. Wakati tuna stop kwenda by elections ama kushiriki by elections, tumerudi nyuma kujiandaa na kuweka mikakati ambayo sidhani kama ni wakati mwafaka kueleza ni nini tumekiona na nini tunafikiri kukifanya tunapoelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa pamoja na uchaguzi mkuu. But actions zitaonekana.
Ukilinganisha hii BAVICHA ya Sosopi na BAVICHA zilizopita, hii kama kidogo sio ile ya ambayo ni BAVICHA inatakiwa, kwa sababu mwanzo na nini amsha amsha za hapa na pale, lakini kwa Sosopi kidogo imekuwa tofauti. Brother, nini shida?
Hiyo ndo role ya BAVICHA. Wewe unaamini kwamba role ya BAVICHA ni kuingia barabarani?
Siamini, lakini nataka unijibu.
Wewe unaamini maandamano ndo role kabisa inayotosha kwamba ina prove activeness ya baraza? Labda nataka nikuhakikishie na sioni kama na sababu ya kutengeneza defense mechanism kueleza ustrong wa baraza naloliongoza, kwa sababu matokeo yake na uhalisia wa baraza kwamba liko active linaonekana ndani ya chama na wanachama wa BAVICHA. Ustrong wa baraza wa kushiriki shughuli za chama kama ambavyo nimeeleza awali, program za chama zote, sisi ndo champions. Chama hakiwezi kufanya shughuli bila sisi. Kama CHADEMA kipo na kinafanya shughuli zake, 90% ya wanaofanya hizo ni BAVICHA. Unawezaje kusema kwamba baraza alipo?
Sio kwamba alipo limepoa.
Unawezaje kusema kwamba baraza limepoa? Unakumbuka baraza hili hili ambalo limewahi kuifanya nchi hii kuwa busy kuliko kawaida, baraza hili naliongoza mimi. Unakumbuka tulishawahi wakati Rais Magufuli amezuia, na hili lazima mkumbuke mnapouliza jambo hili. Rais alipotangaza kwamba hakuna mikutano ya vyama vya siasa, alipotangaza kwamba hakuna vyama vya siasa kufanya shughuli za kisiasa, BAVICHA haikukaa kimya, ikatoka nje. Na mimi mwenyewe nilitoka kueleza Watanzania kama kweli Rais mtukufu Magufuli ametangaza kusiwe na shughuli za kisiasa, lakini hapo hapo CCM wakawa wametangaza kufanya mkutano mkuu wao Dodoma ili kumchagua Magufuli kuwa mwenyekiti wao.
Baraza hili likatangaza kwenda kuzuia mkutano mkuu wa CCM Dodoma, likahamasisha vijana nchi nzima, mamia na maelfu ya vijana wakaitika wito wangu na wakaamka. Zaidi ya vijana 6,000 tulikuwa tumesha mobilize, na kwa idadi ndogo tu, zaidi ya vijana 6,000 ambao hao tulikuwa tayari tumewa organize, sawa, nje ya wale ambao hawakuwa kwenye mfumo rasmi, probably tungekuwa na vijana 10,000. Tukatangaza kwenda kuzuia mkutano mkuu wa CCM Dodoma, sawa. Nafikiri unamkumbuka. Kama ni usalama wa taifa hawakulala, kama ni jeshi la polisi hawakulala, na ilikuwa ni nchi nzima. Ni kipindi ambacho toka mfumo wa vyama vingi umewahi kuanza katika nchi yetu, hatujai kuona majeshi yakifanya mazoezi kwenye maisha ya raia, barabarani, makazi ya raia. Polisi waliandamana kwa vifaru, magari ya washawasha, wakifanya mazoezi. Wanaulizwa kwa nini mnafanya mazoezi? Jeshi linafanya mazoezi.
Sawa sawa.
Baraza limekuwa active likitekeleza majukumu yake ya kawaida kila siku. Tunatoa workshop kwa vijana, lakini lazima tukumbuke kwamba we are facing a new political culture. A new political culture kwa maana ya utamaduni mpya wa kisiasa, ambapo mwenyekiti wa BAVICHA leo haruhusiwi kufanya mkutano wa hadhara ili akutane na vijana. Haruhusiwi kufanya mkutano wa hadhara. Sasa mimi nakutana na vijana wa CHADEMA tu peke yao, nafanya makongamano. Na haya makongamano yamekuwa yamefanyika. Tunafanya Morogoro, tumefanya Mbeya, tumefanya Mwanza, tumefanya Iringa, tumefanya Dar es Salaam, na wakati wote tunafanya makongamano ya vyuo vikuu, wanachama wa kawaida, mikutano mikuu ya mabaraza. Hii tunafanya. Na si wakati wote tumeweza kuweka ni public. Tunawezaje kufanya maandamano ambayo hata Mother Party iliweza kutangaza kuwa na program ya ukuta? Baadaye tukaamua kuahirisha kwa mashirikiano na mashauri ya viongozi wa dini na wadau mbalimbali wa maendeleo, tuka stop kufanya swala la ukuta. Kwa mambo haya hatuyafanyi kwa sababu ya kuonyesha kufurahisha watu wachache. Baraza liko imara likitekeleza majukumu yake ya kila siku kwa mujibu wa katiba yetu na kuhakikisha kwamba tunakisaidia chama kufikia malengo yake. Baraza halijapoa hata siku moja, na ndio maana wakati wote tumekuwa active kuhakikisha kwamba shughuli za chama zinakwenda, kwa sababu kuna program ambazo si lazima tuzitangaze na vijana wanaendelea kuzishiriki kuhakikisha kwamba chama kinakuwa imara.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.